Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, leo katika viwanja hivi vya CCM Kalangalala hapa mkoani Geita, hapa ni maonyesho ya teknolojia za madini yanaendelea. Lakini katika pitapita yangu hapa katika viwanja hivi nimekutana na mashabiki lukuki wa timu kongwe za Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi na Jumapili hii wanakwenda kukipiga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mtanange wao wa kwanza katika msimu huu. Lakini timu hizi zimekuwa na ushindani wa mara kwa mara. Mashabiki watakwenda kuzungumza, sio mimi mzungumzaji. Mashabiki, nikutane na mashabiki. Ndugu yangu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Simba, mmejipangaje katika mchezo huu kuweza kuipiga Yanga?
Tuko vizuri na Yanga wajipange sana, wategemee magoli matatu.
Mnadhani kikosi chenu kinaweza kuifunga timu ya Yanga katika msimu huu?
Tunaweza na tuendelee kusimamia pale pale kuchukua ubingwa.
Wachezaji gani ambao mnawategemea sana katika klabu ya Simba?
Ni wengi sana. Kwa mfano Kagere, Okwi, Mkude, Kichuya, Chama.
Haya, hayo ni maneno ya mtu wa Yanga, mtu wa Simba. Tumpate mtu wa Yanga hapa. Nani shabiki wa Yanga anaweza kuzungumza? Shabiki wa Yanga nani anaweza kuzungumza? Yanga, mmejiandaje kwa mechi hii inayokuja ya watani wa jadi?
Kama Yanga tumejiandaa vizuri, yani kama ni kufungwa Simba wanataka kukimbia msituni. Nadhani hata siku hiyo msitu utakuwa umeziba, watafute pa kwenda. Tayari hapo nilipo mimi nimeshaandaa jeneza la kuzikia watani wangu Simba.
Lakini nani hasa katika Yanga mnamtegemea katika mechi hii ambayo mnategemea kwamba ndio nyota wenu atakayewaibua kidedea katika mchezo huu unaokuja?
Kwa msimu huu nategemeana wote, hamna nategemea kama Simba, nategemea Kagere, tunamtegemea sisi, tunajitegemea sisi wote. Sisi kama Yanga tunajitegemea sisi wote, wachezaji wote wametosha.
Naam, sasa twende kwa mshabiki mwingine wa Simba, atatueleza ni namna gani wao wamejipanga. Najua Simba wanajivunia sana Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, kuna namna hiyo. Haya, twende tusikie mshabiki mwingine wa Simba. Simba, mmejipangaje katika mechi hii? Mnataka kuendeleza ubingwa wenu dhidi ya Yanga?
Bwana, mimi nasema Simba ndio habari ya mjini na tunaendeleza ubingwa na tunaendeleza ushindi mwaka huu. Nasema Yanga hawachomoki kwa sababu Yanga wanasema Boko hayumo ndipo wataleta kisingizio cha kwamba Simba hawatoshinda, lakini sisi tunasema kikosi chote kiko vizuri, Kagere yupo, Okwi yupo, Aishi Manula, Mkude yupo. Kwa hiyo tunasema Simba msimu huu na mechi tarehe 30 Kichuya kama kawaida, goli la lile kama la msimu ule la kona lile tunalitegemea sana Simba. Oye!
Yeah.
Mimi naitwa Elizabeth John na 100% Yanga tutashinda.
Tumpate shabiki mwingine wa Yanga hapa. Yanga, mmejipangaje?
Yanga tumejipanga vizuri kabisa kwenye mechi ya tarehe 30 mwezi wa 9. Ninachokiamini katika timu yetu tutaweza kufanya vizuri kwa sababu Simba bado ana majungu. Wameshindwa kupata ushindi mbele ya Mbao, wamepoteza na kwa sasa hivi ana majungu, mara Juma aondoke sijui nani, kocha huyu mzungu anashindwa kupata ile kujiamini sana. Maana hiyo kwanza yeye atatupelekea sisi tupate ushindi kwa vyepesi sana kwa sababu Simba sasa bado kuna majungu, hawajiamini kama wanaweza wakafanya kitu chochote kile. Na matumaini makubwa sasa safa ya kocha huyu aliyopo, najua kazi kufanya vizuri kwa sababu huyu wachezaji wanaelewa mfumo wa kocha unavyocheza, wanajua kitu gani kitafanyaje. Maana Kagere sijui nani hawana kitu mbele ya Vincent.
Lakini mnadhani Makambo ataweza kufurukuta katika mechi hiyo?
Yaani mchezaji mpya mwenye pressure kubwa sana kwenye ligi, na pia naamini anaweza kufanya kwa sababu beki zilizopo Simba naamini anaweza kuzipita. Japokuwa beki wanaona beki wale wachezaji wao wanajiona ni wakubwa sana, lakini
Mlinda mlango wenu mnadhani ataweza kumdhibiti kweli mikiki mikiki ya Meddie Kagere?
ya inawezekana kwa sababu kila timu inapoingia uwanjani tunaingia kwa ajili ya kushinda, na kila kipa anayoingia uwanjani anakuwa anajiamini, ameshapewa maandalizi ya kutosha, lazima utafanya vizuri kwa sababu namwamini kipa na yule kocha amemwamini yule kipa, ndio maana atadaka na atakufanya vizuri zaidi.
Naam, huyo ni shabiki wa Yanga akitoa majigambo yake kuhusiana na mtanange unaokuja wa watani wa jadi hawa. Lakini historia inaonyesha timu hizi zimezoea kufungana, huyu akishinda mechi hii mwingine anashinda mechi nyingine. Mnasemaje mashabiki kwa ujumla katika mechi hiyo?
I say hii mechi bana ni hatari sana, ni hatari, ni hatari, ni hatari sana.
Kweli kweli.
Ni hatari sana.
Na maana hawa jamaa wakikutanaga uwanja wa Taifa, Simba huwa inafanya matukio ambayo hayajawahi tokea dunia hii.
Kweli kweli kabisa. Ndio hivyo kabisa. Ina maana Yanga.
Na kwa ninavyojua.
Kwa mna hakika Simba itashinda? Watu wa Yanga na nyinyi mnasemaje? Yanga chini ya Makambo, sio? Simba chini ya Kagere. Goli ngapi utabiri wenu?
Tatu.
Yanga mtashinda tatu. Simba mtashinda ngapi?
Tatu. Tatu. Tatu.
Saba. Haya basi, Haya, hayo ni majigambo ya mashabiki wa timu hizi mbili za Simba na Yanga kutoka hapa katika mji huu wa Geita mkoani Geita.
Yanga atashinda.
Tumekutana hapa katika kiwanja hichi cha Kalangalala yanakoendelea maonyesho haya ya teknolojia mbalimbali za uchimbaji madini. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Ni Daily News Digital. Daily News Digital oye!